Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndo kwa mara ya kwanza unafuatilia Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na una comment. Bwana, chuo cha GITC kilichopo Makambako mkoani Njombe bado kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha nne na kuendelea. Kwa hiyo sasa hivi kama unahitaji kusoma masuala ya uandishi wa habari, lakini pia masuala ya hotel, masuala ya utalii, masuala ya computer application, lakini pia masuala ya IT, masuala ya secretary, masuala ya nursery school teaching pamoja na kozi nyingine nyingi sana, basi chuo cha GITC kinachopatikana maeneo ya Makambako mjini kabisa, karibu kabisa na kituo cha polisi cha Makambako, basi unaye nafasi ya kuweza kuwasiliana na mkuu wa chuo moja kwa moja kupitia 0762 624906. Bwana, siku mbili zilizopita tuliweza kushuhudia pia ugomvi kati ya Baba Levo na P Funk Majani wakilaluana kwelikweli katika mitandao ya kijamii na mambo yakizungumza mwengi kweli, kutokana na P Funk Majani kuweza kusema kwamba WCB wana wakandamiza wasanii wao, wanawanyonya wasanii wao kwa sababu Rayvanny kaondoka, lakini pia Harmonize kaweza kuondoka na baadaye Baba Levo akaweza kuingilia kati pia kuweza kumjibu huyu ndugu yetu P Funk Majani na ugomvi wao ukawa mkubwa sana. Sasa kama ilivyokuwa kawaida, dada wa taifa yani Mange Kimambi naye pia sio mtu wa kuweza kupitwa na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Sasa yeye pia kauingilia, au naweza nikasema kwamba kipele kimefika kwa mkunaji. Sasa nikina maana hiyo kwamba yeye pia kaweza kuingilia ugomvi ambao unaendelea kati ya WCB na P Funk Majani, Baba Levo na P Funk Majani. Sasa yeye kaweza kuingilia pia akisema hivi kupitia kurasa wake wa Instagram ameweza kuposti mkeka kwelikweli ambao pia akimweka P Funk Majani pamoja na yale majibizano ambayo walikuwa wakijibizana na Baba Levo, chawa wa Diamond Platnumz, na akaweza kuandika mkeka mrefu sana, mkeka mrefu sana, na mimi nanukuu yale ambayo yameweza kuyaandika kwamba Wasafi Majani ana matatizo yake, ila amewaambia ukweli, na badala ya kumjibu kwa facts, nyie mnaenda kwenye personal attacks zinazohusu Harmonize na familia yake, yani kwamba tunakumbuka pia Baba Levo alisema kile ambacho Harmonize ameweza kumfanyia P Funk Majani, basi huenda asingeweza kusemezana naye milele kama ndo ingekuwa yeye Baba Levo. Ila kipindi kile Ommy Dimpoz alipoongelea kuhusiana na Dai mama yake, mlikasirika sana kwa sababu tu kaingizia mambo ya familia. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Mange Kimambi akaweza kuandika hivyo na akiendelea kusema kwamba alichosema Majani ilibidi kijibiwe kwa facts. Dai mwenyewe alisema kwa mdomo wake kuwa alibeba wimbo wa Mbosso kwenye 4A. Je, alimpa rights zake juu ya ule wimbo? Naongea sababu kumbukeni, Wasafi mliingia mjini kwa kumchafua Ruge Mutahaba kwa kukandamiza wasanii. Haya, nyie leo mnafanya nini? Mlivyoingia mjini mlibeba wasanii wote wa zamani ambao walikuwa hawaelewani na Clouds, kina Dudubaya sijui nani, mkadai hao wasanii walipotea sababu ya Ruge. Haya, mliishia nao wapi wale wasanii? Mbona hamko nao tena? Mlidhani kazi ya kudili na wasanii ni rahisi? Kila msanii wa Wasafi akipata jina tu ana sepa zake. Hiyo yote ni sababu ya mikataba mibovu ya ukandamizaji. Msanii atakayebaki hapo labda ni Zuchu tu. Hiyo ni kwa sababu ya akiweka maneno kidogo magumu hivi kwamba akiwa anamaanisha kwamba pengine kwa sababu ya yeye Zuchu kuweza kutoka na Diamond Platnumz kimapenzi. Siku akiacha kupewa hicho kitu ambacho anapewa na Diamond Platnumz, Huyo naye hakai Wasafi, maana juzi tu airport alishindwa hata kulipia ushuru akaacha mabegi airport, hana hela. Ikumbukwe wakati ule Zuchu alikuwa Afrika Kusini kule South Africa, na baadaye wakati anarudi basi pale airport pia waliweza kumzuia wakihitaji aweze kulipia ushuru, na baadaye inasemekana mabegi aliweza kuacha hapa. Kaendelea pia kwa kusema si Rayvanny si Hamo, miaka yote waliokaa WCB hakuna aliyeweza hata kununua kiwanja akajenga nyumba. Na wewe Salam unamuuliza Majani kaifanyia nini music industry ya Tanzania? Are you serious? Majani ni godfather wa Bongo Flava baada ya Ruge anayeweza fata huyo kati ya watu waliokuza mziki wa Bongo Flava. Unajifanya umesahau miaka ile Bongo Records ndo ilikuwa everything in town. Leo unamuuliza swali la kakatusi sana hapa, ndo maana nimesita kidogo kuweza kuyataja haya ambayo ameweza kuzungumza. Anasema anamuuliza swali kama hilo, huyu ndo alifanya mpaka watoto wakishua na Wamasaki huko kina Mutue mengi waka fall in love na Bongo Flava. Mnasubiri afe ndo mwanze kumuita legend? Give him his flowers akiwa hai. Huyo jamaa bangi nyingi, ila I don't respect him kwenye issue ya Bongo Flava. Wewe Salam umeifanyia nini music industry ya Tanzania? Maana kama ni Dai alikuzwa na Ruge na kumenejiwa na Ruge, wewe umeifanyia nini industry zaidi ya majungu? Kama mawazo yangu kwenye issue tofauti tofauti mje ya, kwenye app yake ambayo anaweza pia kutoa masuala hayo ya taarifa ambazo ameweza kutoa. Bwana, mengi sana amezungumza, na sasa hivi rasmi basi anaweza pia kununua ugomvi namna hiyo. Sasa tufahamu au tutakuwa tunafuatilia pia Baba Levo atajibu nini. Baba Levo atamvaa dada wa taifa Mange Kimambi au pengine ataogopa. Bwana, hii ni Majanta Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.